الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، وهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, tukiwa bado tupo katika Surat Al-Mujadila, tukiwa tumefika aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qila lakum tafassahu fil majalisi, pindi mnapoambiwa msongeleane katika, mupeane nafasi katika mikao ama katika majalis, fafsahu, basi songeleaneni, yafsahillahu lakum, Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala atawakunjulia. Wa idha qila nshuzu, na mkiambiwa muondoke, fanshuzu, ondokeni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu huwainua wale wenye imani kati yenu, walladhina utul ilma, na wale waliopewa elimu, darajat, huwainua daraja za juu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi kwa yale ambayo kwamba mnayafanya. Kama tulivyoashiria kutoka mwanzo wa sura kama hii, kwa Alhaq Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia masaili yanayofungamana na jamii katika sura kama hii, na tumeona akitufundisha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala adabu za kukaa pamoja, adabu ambazo kwamba zitaleta mawadda na mahaba kati ya watu. Akatukataza kunong'onezana, tukiwepo watatu tukawa tunanong'onezana wawili bila watatu kusikia. Na anaendelea Alhaq Subhanahu wa Ta'ala kutufundisha adabu umuman na adabu za majalis hususan. Unapokuwa katika kikao kimoja na ndugu zenu, kuna adabu. Na dini ya Kiislamu ama dini ya Uislamu ni dini ya adabu, ni dini yenye kufundisha adabu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bali na mwanafunzi atakikana asome adabu kabla ya kusoma elimu, na ndipo alipokuwa akisema as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, Sufyan ath-Thawri na wengineo, wakisema mtoto kwanza twamfundisha adabu kabla hatujamfundisha elimu. Akija kijana kusoma, kwanza hufundishwa nini? Adabu kabla ya kufundishwa elimu, kwa sababu elimu bila adabu huwa haina maana yoyote. Adabu ndio kila kitu, bali adabu ndio elimu yenyewe, kama anavyosema Ibn Qasim, mwanafunzi wa al-Imam Malik Ibn Anas radhiallahu anhu, asema nilikaa na Imam Malik miaka 10. Nilikaa na Imam Malik miaka 10. Asema thamaniyatu fil adabi wa ithnatani fil ilmi. Katika ile miaka 10, miaka 8 nilikuwa najifunza adabu na miaka 2 ndio najifunza elimu. Miaka 8 katika ile 10 nimekaa najifunza adabu kwa Imam Malik, miwili iliyobakia ndio nikakaa kusoma elimu. Baada ya yote hayo asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, nikatamani lao ingekuwa yote 10 nimejifunza adabu. Hata ile miwili elimu Endelea kujifunza nini? Kujifunza adabu, kwa sababu adabu ndio elimu. Na ilipoondoka adabu kwa vijana wetu, ndio tukaona jamii yetu namna ilivyokuwa. Imekuwa mpaka wanafunzi hawana adabu na mashekhe zao, waweza kuwatukana, waweza kuwasema katika vikao vyao, bali hata juu ya manabir wakawaita majina tofauti tofauti, wakaita wanafiki, wakawaita wajinga, na ni mtu pengine amemsomesha, na lau si yule asingejua hata alifu be, lakini adabu iko wapi? Hakuna adabu, imeondoka kabisa. Kwa hivyo al-adab ni moja katika mambo ambayo kwamba Uislamu umeupa ihtimamu ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatufundisha adabu za majalis, vikao. Tunapokuwa katika mabaraza, katika vikao, sawa ni majalis za kuzungumza mazungumzo ya kawaida, sawa ni majalis za elimu kama hapa tulivyo, kuna adabu zake ambazo kwamba zimetajwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wametaja adabu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza aya hii kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na as-salafu salih walikuwa wakisema unaposoma Al-Qur'an Al-Karim ukiona ya ayyuhalladhina amanu, asema isghi laha sam'ak, tega sikio lako kwa uzuri. Popote utakapoona ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako kwa uzuri, kwa sababu imma ni amri waamrishwa wewe muumini, ama ni nahi, ni katazo unakatazwa. Kwa hivyo ni khitab, mazungumzo ya kuelekea wewe. Kwa hivyo tega sikio kwa uzuri, ujue unaamrishwa nini ama unakatazwa nini. Ya ayyuhalladhina amanu, asema idha qila lakum tafassahu fil majalis, pindi mtakapoambiwa musongeleane katika majlis, fafsahu, basi songeleaneni, peaneni nafasi. Sababu nuzul hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya kama hii, yasemekana katika majlis ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masahaba walikuwa wakipenda kukaa chini yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja achukue nafasi ya karibu, wakae wapate kuona nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na daima wanazuoni wanatuambia an-nadharu ila al-ulamai ibada, kuangalia tu wanazuoni ni ibada. Kimwangalia, kwa nini kumwangalia mwanachuoni ni ibada? Kwa sababu unapomwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia katika hadithi nyingine alipokuwa anawazungumzia wanazuoni hapo kwamba ni rabbaniyun, wenye kumtambua Mwenyezi Mungu, asema idharu dhukira Allah, wanapoonekana hukumbuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuona tu mtu sura yake hivi, moja kwa moja hali yake kukumbusha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na chochote kinachomkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zuri. Kwa hivyo an-nadharu ila al-ulamai ibada, kuangalia maulama ni ibada. Sasa ikiwa maulama kuangalia ni ibada, vipi alimul ulama? Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ndio kiongozi wao na ndio rasul qilada sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo yeye ndio zaidi, ndio maana sahaba wakipigania nafasi zile za mbele pale kuzikaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna na wengine wakawa hawataki kudhikiwa, hawataki kutiwa dhiki wanapokuwa katika nini, katika kukaa ama katika majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapokuja wenzao hubakia kusimama, hawawapi nafasi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kama hii ili wawe watapeana nafasi. Majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni majlisi yenye baraka, waweza kuingia watu hata kwa malaki. Bora watu wapeane nini? Wapeane nafasi, sio kila mmoja ajitanue atake kuchukua nafasi yote. Mwenzake akija amrushie mkono, kaa nyuma huko. La, kama nafasi ipo msogelee na yeye akae. Lakini na vile vile kinyume, ikiwa hakuna nafasi kumedhikika, basi nao usiende kutia dhiki, usio mzito. Ile tabia tulionayo sisi mara nyingi katika salati aljuma, mtu atakuja pengine khatibu yuko juu ya mimbar ya hutubu, atakatoke nyuma kule mpaka safu ya mbele huko ama safu ya pili, na kumejaa msikiti. Si uje mapema wewe, unataka kukaa huko mbele, njoo mapema. Sasa nafasi zimedhikika, atakuja mtu ajitie nguvu nguvu, aruke mabega, yote ni makosa, sio katika adabu majalis. Na masahaba wasema katika hadithi iliyopokewa na Jabir ibn Samura asema kunna najlisu haythu yantahi almajlis, Wakati tulipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, twaja twakaa sehemu ambayo kwamba majlisi inaisha pale tulipoipata, hata kama ni nyuma kabisa, maadamu majlisi imepata imefika pale, tutakaa pale pale, hatutoruka watu mabega wala kutia watu dhiki. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nasemekana walikuja Ahlu Badr. Na Ahlu Badr ni watu wanaotukufu, akiwemo Thabit bin Qais au Qais bin Thabit ibn Shammas, mmoja katika wale masahaba waliopigana katika vita vya Badr. Na leo tuko tarehe 17 Ramadhani, siku ya Badr, siku ambayo kwamba Waislamu walipigana vita vya Badr, vita vitukufu, vita vilivyokuwa ni vya mwanzo kabisa katika Uislamu. Na ndio maana wale Ahlu Badr waliopigana vita kama hivyo wakapata daraja za juu kabisa kutokana na kujitolea kwao, pamoja na uchache wao, hawana vipando, silaha ni kidogo, dhiki waliokuwa nayo kiupande wa uchumi, kiupande wa afya, kila upande, lakini wakaenda wakapambana na nani? Na Makureshi, wakaenda kupambana na kufar, wakapata daraja za juu. Ikafika daraja Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anasema, wama adraka anna Allah qala li ittala ala ahli badr faqala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Imefika daraja hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwajuaje pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatazama ahlu Badr akawaambia fanyeni mtakalo, fanyeni mtakalo, nimewasamehe. Allah, fanyeni mtakalo, naam, fanyeni mtakalo. Yani vile vita mlivyopigana, namna mlivyojitolea ilikuwa sio namna ya kawaida. Na ndio maana Hatib ibn Abi Balta'a katika waliohudhuria Ghazwat Badr alipoandika barua kwa Makureshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokusudia kwenda kupigana na Makureshi kule Makka, Hatib ibn Abi Balta'a aliandika barua akamwambia, wewe ni makini Muhammad, Mtume Muhammad yaje kuwavamia ama Mtume Muhammad yaje kuwapiga vita. Hii ni khiana udhma inaitwa katika sheria za kisasa, katika hii dunia tunaishi inaitwa al-khiyana al-udhma, khiana ya juu kabisa. Hakuna khiana zaidi ya hiyo. Kuuza nchi yako, kuuza daula yako ni khiana ya juu kabisa. Amuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wahi, akamtuma Saidina Ali na Miqdad, asemekana mpaka kwenda kwa nini kuichukua ile barua ambayo kwamba Hatib ibn Abi Balta'a alikuwa ameituma, alikuwa amempa mwanamke ipeleke Makka kwa wale Makureshi. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuita Hatib ibn Abi Balta'a akamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Ma hamalaka ala hadha, nini kimekufanya ufanye hivyo? Akamwambia, Rasulullah, sikufanya hivyo kwa sababu nimertadi ama nimeukata Uislamu ya Rasulullah, la, isipokuwa nimefanya hivyo kwa sababu wale mabwana kule kuna watu wangu pale Makka, kuna mali yangu, nimetaka wanihifadhie yale mali, nikaona niwafanyie kitu khidma yoyote ambayo kwamba itawapelekea wao wanihifadhie. Kwa hivyo akaogopea watu wake wasije wakamalizwa. Ni kosa kubwa, ni kosa kubwa. Mpaka Saidina Umar akamwambia Rasulullah, nipe ruhusa nimkate shingo huyu bwana. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Umar, innahu hadara Badr, innahu hadara Badra, huyu amehudhuria vita vya Badr. Nini maana kuhudhuria vita vya Badr? Ni si wa kawaida, si mtu wa kawaida huyu bwana. Kwa hivyo watu waliokuwa wamehudhuria vita vya Badr walikuwa na daraja ya juu kabisa. Na hata wakati wa khilafa Saidina Uthman ibn Affan kulikuwa na bwana anaitwa An-Nu'ayman. Nu'ayman kwa jina, kwa wengine wanasema alikuwa akiitwa Abdullah ibn Umar. Huyu bwana Nu'ayman alikuwa ni mtu fukahi, alikuwa apenda kuchekesha sana, ana vituko yani. Na kawaida katika kila jamii huweko watu kadhaa ni watu wa vituko vituko, kuchekesha chekesha na nini, na muhimu pia kiupande wa ilmu nafsi, ili apate kutoa watu ma stress na nini. Huyu bwana alikuwa akiwachekesha sana masahaba, akimchekesha sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na vituko vingi, yani vimetajwa katika nini, kutubu siyar. Nuaiman nasemekana safari moja ametoka na Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu na mmoja katika masahaba, wametoka watu watatu waenda safari. Wakifika njiani, Saidina Abu Bakar ataka kujisaidia kwenda haja, na zamani watu wakitaka kwenda haja mpaka aende mbali, kwa sababu ni jangwa, aende mbali sehemu ambayo kwamba hataonekana. Nuaiman akashikwa na njaa, ataka kula, amwambia mwenzake toa chakula tule, amwambia hatuli mpaka aje Saidina Abu Bakar. Shekhe, nasikia njaa nitakufa, toa chakula tule. Yule bwana akakataa kabisa, sema mpaka Saidina Abubakar aje ndio tutakula.
Kwa bahati nzuri ama mbaya, karibu na wao kuna msafara umekaa pale wapumzika. Nuaiman akatoka akaenda mpaka kwenye ule msafara, akamwambia jamaa, hakuna atakayemtumwa, na mtumwa mimi nauza, na bwana si mtumwa, ni mtu huru, hakuna atakayemtumwa. Wakakubaliana takriban ngamia 10 bei ya mtumwa kama huyu. Akamwambia sikizeni, niwaambie na mapema kabla sijaenda kuwakabidhi huyo mtumwa, ana shida na ana maneno na ana fujo. Mkienda pale atawaambia oh, mimi si mtumwa, mimi huru. Nyinyi mkifika mbebeni juu kwa juu. Basi mabwana wakaenda, wakifika pale akambeba yule, anambia mimi si mtumwa, anambia tushapewa habari zako kitambo. Wakambeba juu kwa juu. Na muhimu wakaenda naye. Saidina Abubakar akija muona Nuaiman peke yake ankaa yuala, yu wapi huyu mwenzetu? Ameshamuuza. Namwambia nasikia njaa hata kikutoa chakula. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akaukimbilia ule msafara akamrudisha. Alikuwa na harakati kama hizi. Nuaiman. Semekana safari moja pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja bwana mbedui akafunga ngamia wake nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia kwenda kuzungumza na Mtume. Watu wakaanza kumtia ninio maneno Nuaiman, ngamia yule nyama kitambo hatujala sisi. Mchukue twende tukale nyama. Akamchukua bwana, akaenda akamchinja. Jamaa akitoka ngamia wake hayupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza, ambaye Nuaiman huyo aliyofanya mambo hayo. Akamtafuta akamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho akampata amejificha katika chini ya majani ya mtende, amejificha chini ya mchanga, amefukua kama kishimo hivi, akaingia ndani akajifunika na majani ya mtende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtoa, lakini amjua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumpukuta ile vumbi, akamwambia Nuaiman, mambo gani wafanya mgeni wetu huyu? Almuhimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamnunulia ngamia mwingine yule bwana. Kwa hivyo Nuaiman alikuwa na harakati kama hizi za kuchekesha, na kuchekesha kupo katika Uislamu. Na wako Az-Zubair ibn Bakkar, mmoja katika wanazuoni wakubwa, ametunga kitabu kizima akakita Al-Fukaha, kuonesha ahadithi za nini, za kuchekesha, kufurahishana. Muhimu mtu usitumie urongo wala usimuudhi mtu na nini, hivyo havitakikani, lakini kwa njia ambayo kwamba ni uslubu mzuri, haina neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akila na Saidina Ali katika sahani moja, wakila tende, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Ali kila ile konde uisogeza upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali kila konde uisogeza upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akuja mwambia ya Rasulullah, kuna tende nyingi, konde nyingi upande wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hilo halishangazi, la kushangaza ni yule mwenye kula tende na konde yake, sio ni konde upande wako. Na kwa hivyo alfukaha ipo, yani kitu kufurahi katika Uislamu hupo. Huyu bwana Nuaiman wakati wa khilafa Sayyidina Uthman ibn Affan alikwenda msikitini, ama amekaa watu msikitini, akaja Ibn Ummi Maktum yasemekana, na wengine wasema ni la si yeye, ni mmoja katika nani, katika vipofu. Amekuja katika, yupo katika majlis pale, akawa anataka kujisaidia, akamwambia nani atanipeleka sehemu nikajisaidie? Nuaiman akajitolea akasema nitakupeleka mimi. Nuaiman akamshika mkono akampeleka katika kipembe cha msikiti, baada ya kumpeleka chooni akampeleka katika kipembe cha msikiti, akamwambia hajisaidia. Yule bwana akaanza kukojoa. Baadaye watu wakajaambiwa, sheikh wakojoa msikitini wewe. Kaudhika, kwa nini nifanywe hivi? Akauliza, ni nani alionileta hapa? Alionileta hapa nikidhi haja. Akaambiwa Nuaiman huyo, atanitambua. Basi akamwambia jamaa, mtakapomuona njoni mnichukue kwa siri, mniambie yuko upande gani. Alikuwa na fimbo yake akitembea nayo. Mtakapomuona njoni mnichukue kwa siri, mnipeleke, mniambie yuko upande gani, mimi nitamteremshia fimbo. Nuaiman alipata habari za hayo maneno akazipata. Basi akaja Nuaiman mwenyewe sasa mpaka kwa yule bwana kipofu, akamwambia Nuaiman, nishamuona yule kule, twende nikakupeleke. Kumbe kuja kusema ndo Nuaiman. Akamshika mkono akampeleka kwa Saidina Uthman yuwaswali. Saidina Uthman anasimama yuwaswali, akamwambia Nuaiman huyo hapa. Kumbe Saidina Uthman, wacha Saidina Uthman apigwe fimbo. Akapigwa fimbo hapo Saidina Uthman. Akimaliza piga salamu ashahid, hapa ndio tunapopataka. Akimaliza Saidina Uthman akauliza nani amfanya hivyo? Akaambiwa ni Nuaiman. Basi akaitwa pale Nuaiman, akamwambia wewe lau ungekuwa hukupigana Badri ungenitambua. Hapa ndo tunapopataka. Lau ungekuwa si katika waliopigana Badri ungenitambua. Sasa angalia Kule Hatib ibn Abi Balta'a ameambiwa nini? Angalia na huko Nuaiman ameambiwa nini? Kuonesha kuwa Ahlu Badr walikuwa na nini? Walikuwa na daraja kubwa, na daraja hiyo wameipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuja kuipata kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahabati. Na ndio maana ukisikia Ahlu Badr mara nyingi utakuwa Albadiri, Albadiri, lakini ni Ahlu Badr maana yake. Ahlu Badr yani ni kuomba dua kutawasali na hawa mabwana wakubwa, ni mabwana watukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja na anawakubalia kila wanachokifanya. Kwa hivyo unapotawasal na wao dua nayo ni haraka kutakabaliwa. Na Mwenyezi Mungu atuambie inama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu hutakabali kutoka kwa wachaji Mungu, na wale ndio wamefika daraja za juu kabisa katika takwa. Kwa hivyo unapotawasal na wao dua ndo karibu kutakabaliwa. Tuko tarehe 17 na dini ya Uislamu ni dini ya munasabat. Zinapofika minasaba kama hii ni muhimu watu kujulishwa wakajua nini yaliyotokea ndani yake. Lakini mwaka jana tuliyazungumzia masala ya Badr, na kwa vile siku mbili tatu tulikuwa hatupo, darsa imesimama, tukaona na siku zimebaki tuendelee na darsa ya tafsiri ili tusikatishe, tukachukua tukaipunguza, na bado zipo aya nyingi za kumalizwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ile majlis, akaja nani? Thabit bin Qais ibn Shammas au Qais ibn Thabit ibn Shammas, akaja pale katika majlis yeye na baadhi ya watu ambao kwamba walihudhuria vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhika wale mabwana wabaki wamesimama na watu hatakiwapa nafasi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaashiria baadhi ya watu, fulani inuka, wa idha qila lahum wa idha qila inshuzu fanshuzu, fulani inuka, fulani inuka, fulani inuka, wapisheni hao wakae. Na hii ni adabu tunafundishwa, yani tukiwa katika majlis, wanapokuja watu ambao kwamba ni watukufu, idha atakum karima qaumi faakrimu. Tukiwa katika majlis, wamekuja ni maulama, wamekuja ni watu wazima, wamekuja ni watu ambao kwamba pengine ni mtu ni sheikhul balad ama ni sheikhul qabila, mtu ana daraja kwao, ni mtu ambaye amepewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakana akirimiwe, apitishwe. Hata kama majlis yamejaa, kuangaliwe mtu ainuliwe, aketishwe yeye sehemu kama ile, hiyo haina neno. Lakini sio kuinua mtu pengine kwa anachokimiliki. Amekuja ni mtu ana uwezo, ni tajiri, tuinue mtu mbele kwa sababu ya uwezo wake. La, hiyo si miqyas katika dini. Miqyas inayoangaliwa mtu mzima, mwanachuoni, ni kiongozi, ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendelea wale mabwana kusimama, ndio maana akainua baadhi ya watu ili wapate kukaa. Kwa hivyo kwatakikana atafasuh fil majalis, unapokuwa katika majlisi, anapokuja mtu tusongeleane, tupishane, wala tusiwe na kitu chochote ndani yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia wale mabwana wainuke, wanafiki walianza kutia maneno, akasema angalieni, Mtume anza kubagua, fulani yamkaribisha na fulani yomuondoa. Wale mabwana wanasikia raha, wako chini yake, yeye kwenda kuwainua, akawaregesha nyuma. Ni kawaida ya wanafiki, wao hawasikii raha mpaka watie zile chokochoko zao, maneno ambayo kwamba yatapelekea kutia hikdi na baghdai katika jamii. Mwenyezi Mungu asema wa idha qila nshuzu fanshuzu, mnapoambiwa tena inukeni, kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani inuka, fulani inuka. Na vile vile alulama warathatul anbiya, maulama ndio wenye kurithi nini? Manabii. Na anapokuwa ni shekhe alim mathalan katika majlis, wakaja watu watukufu, akikwambia inuka inuka, msikize maneno yake. Wa idha qila nshuzu fanshuzu, asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Kwa hivyo katika adabu almajalis ni kuwa ukija ukae pale majlis yalipokaa yalipoisha, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir ibn Samura. Katika adabu almajalis usimuinue mtu alipokaa ili ukae wewe. La yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fihi, Mtume asema katika hadithi, asiinue mmoja wenu mtu katika sehemu ili yakae yeye, fulani inuka hapa, nataka kukaa mimi hapa. La, hiyo ni makosa. Madamu amekutangulia amekaa yeye, wewe tafuta sehemu nyingine ukae, isipokuwa ikiwa amekuinukia kiheshima, kiadabu, amekuona wewe ndio uje ukae pale mwenyewe kwa mapenzi yake, ahlan wasahlan, lakini wewe uje umuinue ni makosa.
Vile vile wanapokuwa wamekaa watu wawili kwa pamoja, ukaja ukajitia kati kabisa pale, pia makosa. Ukaja ukawatenganisha, yani ukajitia kati, ukaambia huyu sogea huku, sogea huku, ili ukae wewe katikati na waona kwa pamoja, pengine wamekaa wazungumza, hiyo pia ni makosa. Vile vile katika adabu almajalis ambazo kwamba wanazitaja alulama, ni mtu anapokaa katika majlis, na majlis hapa yakusudi majlis ya Mtume peke yake, majalis zote, na hasa hasa majlis za elimu. Unapokuwa katika majlis za kusoma kama hivi tulivyo hapa, tuko katika nini? Tuko katika msikiti, tutasomeshana Al-Qur'an Al-Karim. Hii ni majlis ya elimu. Unapokuwa katika majlis ya elimu, kupatikana sakina na waqar, utulivu na upole, mtu akae kwa makini asikie kinachozungumzwa, yani asijishughulishe na mambo mengine. Kuna mwingine anaweza kukaa akacheza na kijiti, mwingine akakaa akacheza na pete yake, pengine izungusha hivi, aitoa akirudisha. Yote hayo hayatakikani. Mtu atakikana awe na sakina, awe na waqar katika nini? Katika majlis. Vile vile wanasema si vizuri kukaa katika majlisi mtu akawa atashikamanisha vidole vyake kwa sampuli hii, si sawa. Na ikiwa hivi si sawa, kuviharakisha vidole sasa na kuviliza ndio si sawa kabisa. Wanasema si vizuri kuviliza vile vidole, bali kwa baadhi ya wanazuoni wa fikihi wasema yabatilisha udhu hasa unapoviliza vidole. Kwa baadhi ya wanazuoni wa madhhabi ya Imam Ahmad yabatilisha udhu, lakini kwa jamhuri ya ulama ni kuwa ni makruh, hasa ukiwa nini, ukiwa msikitini makruh kuliza vidole, na ukiwa katika majlis, hiyo ni ukiwa msikitini kawaida tu, lakini ukiwa katika majlis ndo si katika adabu kabisa kuliza vidole. Vile vile katika adabu majalis inapokewa katika shamaili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanasema lam yura Rasulullah sallallahu alayhi wasallam madda rajlaihi qat, hajaonekana Mtume akinyosha miguu yake katika majlis hata siku moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa kwenye majlis hanyoshi miguu. Mtume alikuwa akikunda miguu yake sallallahu alayhi wasallam, hajaonekana hata siku moja akinyosha miguu yake bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo katika adabu majalis vile vile kutonyosha miguu unapokuwa katika majlis, isipokuwa kwa dharura, ni mtu mzima, mtu mgonjwa, miguu yake yamsumbua, magoti yake yamuuma, basi ana ruksa tena, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ya nini? Ya yusra. Lakini katika adab katika majlis ni mtu anapokaa asinyoshe miguu. Hizi ndio baadhi ya adabu ambazo kwamba zinatakikana kwa Muislamu katika nini? Katika majlis. Yote sababu nini? Ili kupatikane mahaba na mawadda kati yetu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinaleta taathiri ya mbaya katika nufusi, katika nafsi zetu. Yani mtu pengine hakukusudia kibaya, pengine mtu atakaa anyoshe mguu, kusudio lake si baya, lakini yule aliyoko mbele yake aweza kufasiri ni dharau, mbona unyoshe mguu wewe? Kwa sababu mguu yajulikana ni sehemu, mtu akikunyoshea hivi ni sehemu mbaya, ama mtu akikunyoshea kiatu pia ni kama tusi, ama mtu akae mguu mmoja juu ya mguu mwingine, alafu ule mguu ambao kwamba uko juu umemlekeza mtu, umemwelekea mtu ambaye kwamba amekaa karibu na yeye, ni kama tusi yani. Kwa hivyo mambo kama haya ama haraka kama hizi zaweza kuleta, hata kama mtu hakukusudia vibaya, lakini zaweza kuleta katika nini, katika nufusi. Na umma watakikana uwe ni umma mmoja wenye kupendana, kila ambacho kwamba kitaleta hakitakikani kufanywa. Kwa hivyo hizi zote ni katika nini? Katika adabu almajalis. Asema yarfa illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwainua wale ambao kwamba wameamini katika nyinyi. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufundisha adabu za majalis, sasa ameingia katika kutuonesha miqyas ambayo kwamba yatakikana kutumika, miqyas, mizani ambayo kwamba yatakikana kutumika kwa wanadamu. Yani mwanadamu yupi ambaye kwamba utajua huyu ni daraja ya juu na yupi ni wa chini. Sisi miqyas, mizani tunazozitumia ni nguvu. Yani tukimwona mtu ana nguvu vile, mwili mkubwa na nini, ndio tunaona ni mtu wa kupewa daraja za mbele, na vile vile anachokimiliki. Mtu akiwa ana pesa, ana mali, ndo hupewa nini? Daraja za mbele, huonekana yeye ndo bora, ndo mtu akamrukuia haswa, ama mtu akawa dhalili mbele yake. Mtu pengine hata mbele ya Mwenyezi Mungu si dhalili, lakini anapokuja mbele ya tajiri, Kwa kuwa na haja na yeye atajiweka kama dhalili mbele yake. La, hiyo si miqyas katika dini, kwa kutambua watu kwa wanachokimiliki ama kwa nguvu za mwili. Miqyas katika dini ni mbili, al-ilm wal-amal, elimu na amali. Amali ambayo kwamba itakufikisha katika nini? Daraja ya imani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, wale wenye imani, ahlul iman. Hata kama ni mtu hana pesa, hana mali, ni mtu hana nguvu, dhaifu, lakini ana imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yomuinua. Na lau mtu kama huyo ataanguka katika macho ya watu wote, yamtosha kuwa yuko juu katika jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usishughulishwe na macho ya watu. Unajua katika shida ambazo kwamba tunazo, utasikia mtu akwambia umeanguka katika jicho langu wewe. Kwa kuwa wewe nani? Una mapeni. Wacha kuanguka katika jicho moja, nianguke katika majicho yote mawili. Kila anataka kuridhishwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si waja. Yaani ikiwa jambo la sawa utakalolifanya litapelekea mtu kwambia umeanguka katika jicho lako, anguka katika yote mawili shekhe. Nianguke katika yote mawili, si moja. Kinachotakana ni ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usianguke katika jicho la Mungu. Sasa ubakie katika macho ya viumbe wote, ukaanguka katika jicho la Mungu, ina maana gani? Ubakie katika macho ya viumbe wote, uanguke katika jicho la Mungu, ina maana gani? Lakini kinyume, uanguke kwa wote, ubakie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefaulu. Kwa hivyo kusudio liwe ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miqyas inayotumika katika Uislamu ya kumtambua mtu ni elimu na imani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mifano mingi katika masala hayo, akituambia rubba ash'atha akhbara dhu timraini madfu'a al-abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Asema weza kumpata mtu ambaye kwamba ni mchafu, pengine nguo zake haziangaliliki, mtu huyo nywele zake zimesokotana, hajui kuzichana, akhbara, amejaa vumbi. Asema madfu'a al-abwabi, akienda majumbani hufukuzwa, watu hawamtaki. Lakini lau aqsama ala Allahi la abarra, lau ataapa yamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hamrudishi patupu. Lau atainua mikono akasema yoomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrudishi patupu hata siku moja. Kwa nini? Ni mchafu nje, pengine dhaifu, hana nguvu, hapate chakula kizuri. Haangaliwi nje shekhe, mtu haangaliwi nje, huangaliwa ndani, imani yake iko daraja gani, nini mafungamano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala yako kiasi gani. Lau aqsama ala Allah la abarra. Leo tunapokuja kutaja mara ngapi utasikia qala Shafi'i rahimahullah, qala Shafi'i rahimahullah, atajwa kila siku. Shafi'i alikuwa nani? Tajiri? Hakuwa tajiri, wala hakuwa hata na uwezo wa kuvaa nguo nzuri Shafi'i, bali akisema alayya thiyabun law yuba'u jami'uha bifilsin lakana alfilsu minhunna akthara, asema nina nguo, lau nguo zangu zote zile zitauzwa kwa filsi. Filsi ni pesa ndogo za peni tuseme, lau zitauzwa kwa peni, basi ile peni pia ni nyingi kwa hizo nguo, yani namna zilivyokuwa hazina thamani, ni duni kabisa. Hana nguo nzuri, lakini atambulika mpaka leo. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Alikuwa na iman, alikuwa na elimu, Mwenyezi Mungu akamuinua. Kumepita matajiri wangapi katika tarikhi? Matajiri wangapi wamepita katika tarikhi? Viongozi wangapi wamepita katika tarikhi? Lakini ni gani katika hao waliopata shuhra? Hakuna, isipokuwa pengine ikiwa mtu ametumia utajiri wake katika kunufaisha umma, ikiwa mtu ametumia uongozi wake katika nini? Katika kunufaisha umma na kuendeleza mambo ya elimu na nini. Leo kunatajwa Umar ibn Abdul Aziz, atajwa kwa wingi mpaka amepewa daraja ya kuwa ndio al-Khalifa ar-Rashida wa tano ama wa sita, Umar ibn Abdul Aziz. Kwa nini afikia daraja hiyo? Ni kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ukiwa kiongozi huna imani, uongozi wako utapotea, huna utaji wowote. Ikiwa ni tajiri huna imani wala huna hubu ya wenye imani, utapotea, huna utaji wowote. Watakaotajwa ni nani? Linalobaki ama unaobaki utajo unaobaki ni utajo wa wale ambao kwamba wana imani. Al-Fudail ibn Iyad, Malik ibn Dinar, Ibrahim ibn al-Adham, wote hao walikuwa hawana kitu. Inafika daraja mtu akaa chini ya mti ana mkate na maji basi, hana chochote, nguo alovaa hiyo hiyo, lakini Kwa kuwa ana imani ya daraja ya juu na kanaa, mpaka anafika anasema khubzun wa ma'un wa dhillu hadha an-na'imu al-ajallu jahadtu ni'mata rabbi in qultu anna muqillu. Asema khubzun wa ma'un wa dhillu, mkate na maji na chini ya kivuli. Hadha an-na'imu al-ajallu, neema kubwa sana hii, hakuna neema kubwa kama hii. Kipande cha mkate hakina hata mchuzi na maji, mkate na maji, yuko chini ya mti apate kivuli, lakini asema hadha an-na'imu al-ajallu. Wakatambulika mpaka leo watajwa. Kwa nini? Kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Kwa hivyo mizani ya kupima watu, kuwatambua watu daraja zao ni mizani ya nini? Imani na elimu. Asema walladhina utul ilma darajat, na wale ambao kwamba wamepewa elimu, Mwenyezi Mungu yawainua wenye imani na wenye elimu, yawainua nini? Darajat, daraja za juu. Na ndio maana mara nyingi tunahusiwa tusome, tusome, twenda pabaya, lakini tuiona hii hali ya jamii yetu jamani. Maulama waenda wakimalizika, vijana hawataki kusoma, na anayesoma hataka kusoma dunia, hataki kusoma dini. Elimu yapotea, elimu yapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna Allaha la yarfa'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoinua elimu kwa kuitoa katika vifua vya waja. Yani hatokuja kwa wanazuoni akaitoa elimu katika vifua, haiondoki hivyo elimu. Asema walakin yakbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, yakbidhu al-ilma biqabdi al-ulama, yuiondoa elimu kwa nini? Kwa kuondoa maulama, yuificha elimu kwa kufa maulama. Asema hata idha lam yabqa alim, katika riwaya nyingine hata idha lam yubqi alima, mpaka ikifika daraja ikawa hakuna tena maulama. Ina maana kutafika wakati maulama wataisha, maulama wataisha. Ikiwa mimi na wewe hatukuwa na himma ya kusoma, nani atakayepokea elimu? Mtume atuambia alulama warathatul anbiya, maulama ndio wanaorithi manabii. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinara wala dirhama, manabii hawakurithisha dinari wala dirhamu. Sasa ile mirathi ya mtume ambayo kwamba ni elimu, sisi hatuna hamu nayo. Sisi tuna mirathi ile ambayo kwamba sio ya mtume, mirathi ya Karun, mali. Kila mmoja yuko mbioni na dunia, kila mmoja yuko mbioni na mabiashara. Hawezi mtu katika siku 7 za wiki akajihusisha ama akahusisha hata kama jisaa moja akasoma. Kwa nini? Nani atakayepokea elimu? Asema hata idha lam yabqa alimun, mpaka ikifika wakati itakuwa hakuna tena alim, kitakachokuweko nini? Asema ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Balaa sasa hii tulioko ndani yake, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watakwenda kuchukua vichwa vya kijinga, vichwa ambavyo kwamba ni wajinga, yani watu ambao kwamba hawana elimu, watu ndio watakwenda kuwafuata. Asema fasuilu, yani wao ndio watapewa daraja, wao ndio watapewa kipaumbele, wao ndio wataonekana ni wasomi. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, asema fasuilu, wataanza kuulizwa maswali, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ya elimu. Ni wajinga juhala, watatoa kwa elimu, watatoa fatwa bila elimu. Kitakachopatikana nini? Fadhallu wa adallu, wao watapotea na wengine watawapoteza. Hiyo ndio natija itakayopatikana. Kwa hivyo alilm, elimu, tujaribuni. Mtu ikiwa umeshughulishwa, sikwambii uache kazi zako, sikwambii uache mabiashara yako, lakini uwe na nafasi katika siku angalau muda fulani, hata kama ni saa moja, ni nusu saa, uihusishe ni kwa elimu. Na walillahi alhamd, njia za kusoma zimekuwa nyingi siku hizi, njia za kusoma zimekuwa nyingi, ingawa zimekuwa zingine hazina baraka, lakini ni afadhali kuliko kukosa kabisa. Mmoja katika waja wema alikuwa akisema kunna nataallamu alilma fil masajidi, kama hivi tulivyo sasa hivi, tulikuwa tukisoma elimu katika misikiti. Ndo zamani ilivyokuwa halakat, watu wakikaa baina al-maghrib wal isha wakisomeshana, kama ni fiqihi, ni sira, kama ni tafsiri. Kunna nataallamu alilma au nakhudhu alilma min almasajid au fil masajid, tulikuwa tukisoma katika msikiti. Asema falamma buniyat almadaris dhahabat albaraka. Ilipokuja sasa fikra ya kujenga madarasa, watu wakisoma msikitini, ikaja baadaye tujenge majengo kando yawe ndo nini madarasa kama skuli. Asema dhahabat albaraka, ilipojengwa madarasa kukaondoka baraka. Kwa nini kuondoke baraka? Kwa sababu baraka iko wapi?
Iko katika masajid. Hapa ndio panapoabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, panaposomwa Al-Qur'an, wamezungukwa na malaika, baraka iko hapa. Ikaondolewa ikapelekwa katika madaris, baraka ikaondoka. Asema falamma wudi'at al-karasi, kulipowekwa viti, watu walikuwa wakisoma chini. Hata hayo madarasa yalipojengwa, wakawa bado watu wasoma wapi? Wasoma chini, wakaa kwenye jamvi ama chini kabisa. Lakini asema falamma wudi'at al-karasi, kulikowekwa viti, asema dhahaba tawadhu, tawadhu ikaondoka. Sasa mtoto ajiona yukaa juu, yuko kwenye kiti sasa juu, yani kiu binadamu ukishajiona uko juu lazima utapata refa, utajiona uko daraja ya juu, uko juu juu, tofauti na ukiwa chini. Ukiwa chini ya kurithisha tawadhu siku zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tawadha lillah rafa, atakayejiweka chini akatawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu atamuinua. Na vile vile kinyume, atakayejiweka juu Mwenyezi Mungu humwaga chini, humweka chini. Kwa hivyo watu walipowekewa viti, dhahabatil baraka, dhahabat tawadhu, tawadhu iliondoka. Asema falamma wudi'at ash-shahada, sasa zilipowekwa shahada, watu wakisoma hivi hivi, mtu akipata elimu akiwa ni alim akisomesha baadaye, lakini sasa kukaekwa shahada ibtidai, shahada ya idadi kama ni mutawasit, shahada ya thanawi, sijui ya jamia, sijui doktori, sijui nini. Falamma wudi'at shahada, zilipowekwa hizi shahada, asema dhahaba al-ikhlas, iliondoka ikhlas, umeondoka kila kitu kikaondoka kabisa. Ikhlas ikaondoka kabisa kwa sababu ya shahada. Kwa nini? Imekuwa sasa mtu yuwasoma kwa ajili ya karatasi, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kujinufaisha yeye na anufaishe wengine. Mtu asoma ataka aitwe nani? Aitwe bana, huyu ana degree moja, huyu sijui ana degree mbili, huyu sijui ni doktor, huyu sijui ni ustadh doktor. Imekuwa sasa watu watafuta nini? Watafuta majina badala ya kutafuta elimu. Kwa hivyo al-ilm yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wanaoinuliwa ni wenye iman na wenye elimu. Na elimu inayokusudiwa hapa ni al-ilmu rabbani, elimu ambayo kwamba itakujuza Allah subhanahu wa ta'ala, sio elimu itakayokushughulisha na mengine. Yani lau utakaa miaka yako yote wasoma nahau ama wasoma sarfa, ni elimu katika elimu za kilugha, lakini humjui Mwenyezi Mungu, huwezi kuitwa ni alim wewe, huingii katika hii aya. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma. Alulama arabbaniyun wanasema ni yule aliyepewa ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, akawa na hizo zingine, lakini zikamsaidia kumtambua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sisi ni umma wa ilmu, sisi ni umma wa kusoma. Aya ya kwanza iliyoteremka ni aya gani? Iqra, someni, soma, ndo aya ya kwanza inateremka. Aya hii katika jamii ambayo kwamba yaabudu masanamu, jamii haina akhlaqi, jamii haijui ibada, lakini Mwenyezi Mungu hakuleta aya ya kwanza kuamrisha tauhid, wala hakuleta aya ya kwanza kuamrisha watu wawe na tabia nzuri, wala hakuleta aya ya kwanza kuambia watu wafanye ibada. Aya ya kwanza ilikuja nini? Iqra, soma. Kwa nini? Kwa sababu ukishasoma mengine yote yatapatikana. Ukishasoma hayo mengine yote yatapatikana kwa njia ya kusoma, lakini ukiwa hujasoma hakupatikani. Kwa hivyo ikra ndio kitu cha kwanza, lakini narudia pale pale, ilmu inayotambulikana ni ilmu ya nani? Kumtambua Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikra hakusimama hapo, Mwenyezi Mungu aliendelea, ikra bismi rabbik, ikra bismi rabbik. Kusoma kwako iwe ni kwa jina la nani? Kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kwa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa kupatikana ikra, lakini bismi mwingine. Sasa mtu anaweza kusoma duniawiyat, na tuseme tusisome masaili ya kidunia ama masaili ya kimaisha, kama ni mambo ya makompyuta, mambo ya engineer, mambo ya nini, mambo ya engineering, yote haya tuyasomeni. Sisemi tusiyasome, lakini na hii elimu ya kumtambua Mungu tusiache nyuma, na hii pia tuisome, tusomeni zote. Yaani ihtimamu yetu isiende upande huu peke yake, huku tusome na huku pia tusome, tumtambue nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni faradhi kusoma, talabul ilmi faridha, ni faradhi ala kulli muslimin. Ingawa Imam Ahmad na Ibn Rahawayhi wamedhoofisha hadithi kama hii, lakini wako zaidi ya maimamu 10 waliosahihisha, Al-Hafidh Al-Mizzi, Ibn Hajar Al-Asqalani na wengine wengi wamesahihisha hadithi kama hii. Talabul ilmi faridha, Kutafuta elimu ni faradhi ala kulli muslimin wa muslima hakuna. Hii ni ziada ambayo kwamba ni makosa. Kuna watu husema talabul ilmi faridha ala kulli muslimin wa muslima. Hii wa muslima ni ziada ambayo kwamba ni makosa. Sahihi ni paka talabul ilmi faridha ala kulli muslim. Na ikisema muslim, muslima yoingia bila shaka. Yani akitajwa Uislamu wa kiume siku zote twasema at-tadhkir ina maana ya ta'mim. Dhamiri ya kiume ina maana nini? Ya kukusanya. Tofauti na dhamiri ya kike inakuwa ni haswa kwa wao peke yao. Kwa hivyo akisema talabul ilmi faridha ala kulli muslim, mwanamke naye anaingia, ili mwanamke asiseme ah, mimi sijaambiwa nitafute, ni faradhi kwa wanaume peke yake. Ah, ni faradhi hata kwa wanawake. Tumepata wanazuoni wangapi wa kike katika tarikhi ya Kiislamu, aima, ulama wakubwa wakubwa. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Al-Isaba anataja 1543 wanazuoni wa kike. Idadi sio ndogo, 1543 wanazuoni wa kike. Bali wengine kama Umar Ridha Kahala akatunga kitabu kizima kueleza wanazuoni waliofika daraja ya ilmu ya juu kwa upande wa wanawake, akaita Mu'jamu Asma an-Nisa. Nani? Umar Ridha Kahala. Kwa hivyo wanawake pia nao khitab kama hii inawapata. Sayyida Nafisa, Nafisatul Ilm akijulikana. Imam Shafi mwenyewe akikaa katika majlisi yake, Sayyida Nafisa kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasaba yake inakwenda upande wa Al-Hasan al-Muthanna na Al-Hasan al-Sibt ibn Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Huyu Nafisatul Ilmi alikuwa ni mwanamke Nafisa, lakini alipokuwa na elimu ya daraja ya juu mpaka akaitwa Nafisatul Ilm. Imam Shafi pamoja na elimu yote aliyokuwa nayo akaenda kipiga goti kwa Nafisa, Sayyida Nafisa radhiallahu anha. Aina Mtume asema nusu ya elimu nani? Sayyida Aisha. Sayyida Aisha ni nusu ya elimu, alikuwa ni mwanamume, alikuwa ni mwanamke. Fatima Samarkandia, kuna mwanamke amejulikana katika tarikhi kama Fatima Samarkandia. Huyu bwana, huyu mwanamke alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Yeye ni mke wa Alauddin al-Kasani. Alauddin al-Kasani ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa, mwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu kikubwa, marji makubwa katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa, Alauddin al-Kasani. Lakini Ala anapokuwa yushindwa na masala ya kifikihi, arudi kwa mke wake Fatima Samarkandia. Ama akikosea, Fatima mweka sawa. Alikuwa ajua huyu Fatima kuliko mume yake ambaye kwamba nani? Alauddin al-Kasani. Na wengi wengine, Ummu Habiba al-Asbahani alikuwa ni Sheikh la Al-Hafidh al-Mundhiri. Al-Hafidh al-Mundhiri mwenye Targhib wa Tarhib, akitaja mashekhe zake aliyomtaja Ummu Habiba, alikuwa ni hafidha, amehifadhi mahadithi kwa malaki na malaki, sanadan wa matna. Kwa hivyo na wanawake pia wanaingia katika khitab kama hii. Kwa hivyo sisi ni ummat ikra, ni ummat ikra, umma wa kusoma, lakini lilasaf shadid hatusomi. Lilasaf shadid hatusomi, na tukisoma, tukiamua kusoma, tutasoma visokuwa na faida. Mtu aweza kukaa na magazeti mawili matatu akayamaliza, lakini kuchukua kitabu ambacho kwamba ni cha elimu akasoma hajui. Mtu aweza kukaa na magazeti, vijana wetu mara ngapi utapata wamekaa na magazeti za waimbaji, za wachezaji mpira, ataka kumjua sijui Ronaldo sijui yuala nini asubuhi, mchana yuala nini, nyumba yake ikoje. Itakufaidisha nini ukijua Ronaldo yuala nini? Jua Mtume alikuwa akila nini, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani hata tukifikia kusoma, tusoma visokuwa na faida. Ndio tujue umma unakwenda katika daraja mbaya sana. Mara ngapi watoto wetu, na tuambiane ukweli, watoto wetu wakiamka asubuhi, pengine hata kabla ya kuleta dhikri ya kuamka, kitu cha kwanza shika simu, afungua goal.com. Ni mambo ya ukweli, tuambizane. Goal.com. Goal.com nini? Ataka kusoma habari za mipira, ataka kujua mchezaji gani amenuliwa na timu gani. Dhikri ya kuamka bado hajaileta. Kwa hivyo tusomeni na tusome yenye manufaa na mambo ambayo kwamba yatatufaa katika akhira yetu. Sisi ni ummat ikra. Sasa ya ummat ikra, limadha la takra? Sasa siku zote tuambiwa, enyi ummat ikra, mbona hamsomi? Njia tumesema wasail za kusoma zimekuwa ni nyingi, ingawa asli ni kusoma msikitini, lakini siku hizi walillahi alhamd kuna kanawat fadhaia, kuna channel za TV ambazo kwamba zasomesha, isipokuwa tuwe makini. Channel kabla hujakwenda kuifuatilia, tafuta shekhe ambaye kwamba unamwamini akuhakikishie waweza kuifuata channel kama hiyo.
Kwa sababu itakuwa ni channel ya Kikadiani ama channel ya madhehebu zozote katika madhehebu za upotevu, ukawa wachukua elimu ya kimakosa. Lakini ni moja katika njia za kusoma nini, upande wa TV, katika maredio, masidi kusikiliza, vitabu kununua, kusoma. Njia zipo nyingi, isipokuwa sisi ndo tumekuwa wavivu katika kusoma. Na Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim neno elimu amelitaja mara 779. Neno elimu kwa mushtakati zake, yani alima, yaalamu, ilman, alimuna, yaalamuna, kila inatokamana na nini? Neno linalotokamana na neno ilmu, ain lam mim, limetajwa mara ngapi? Mara 779. Hii idadi si ndogo, kuonesha namna ilivyokuwa ina umuhimu elimu katika dini na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipa umuhimu elimu. Vile vile aya ambazo kwamba zimezungumzia elimu ni 860. 860 aya zinazozungumzia elimu, si aya chache. Aya zinazozungumzia ahkam ni 500 peke yake. Aya zinazozungumzia ahkam, ayati al-ahkam zinazojulikana kama ayati al-ahkam ni 500. Yani zinazozungumzia swala, saumu, sijui haji, zaka, kila kinachohusiana na nini na mambo ya hukumu ya kisheria ni mia ngapi? 500. Lakini angalia zinazozungumzia elimu 860, zaidi hata ya ayati al-ahkam. Hii yote ni kutuonesha nini? Kuwa ni kitu ambacho kwamba kimepewa ihtimam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tufanye bidii. Elimu iende ikipotea, elimu yaende ikipotea, na wanazuoni waenda wakiisha. Sisi tabu yetu tulionao kubwa ni kusifu makaburi. Nini maana ya kusifu makaburi? Yaani tusubiri mwanachuoni akifa ndo tuanze kusifu, fulani mashallah alikuwa ni mwanachuoni, ya rate tungekwenda kusoma kwake. Baada ya nini? Baada ya kuwa shakufa, yupo hai kumtafuta. Na wako wengine wako hai, huwatafuti, wasubiri wafe, huyu anze kusifu kaburi. Ndio tabu tuliokuwa nayo sisi. Kwa hivyo tuwe na bidii katika kusoma. Hakuna udhuru siku ya Kiyama. Kuna mambo ambayo kwamba ni wajibu lazima uyajue, mambo yako ya ibada, namna ya kuswali, namna ya kufunga, haya ni wajibu lazima uyajue. Siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa na huna udhuru wowote. Huwezi kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikuwahi kusoma ndio sikuweza kufanya kwa njia sawa. Hakuna cha udhuru, utakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo kila mmoja afanye bidii katika kutafuta elimu. Bila hivyo, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Tukifika kule aliposema Mtume, wakishaondoka wanazuoni, watu watachukua nani? Vichwa vya kijinga, vichwa ambavyo kwamba ni nini? Ni juhala, havina elimu, ndio watawatanguliza, wataweka mbele mbele, wakitaka masala ya elimu kutoka kwao. Na ikishafika daraja hiyo, ujue kiyama kimeshafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min alamati saa an yultamasa al-ilmu 'inda al-asaghir. Hakika katika alama za kiyama ni kuchukuliwa elimu kutoka kwa wadogo. Kuchukuliwa elimu kutoka kwa wadogo. Wadogo si wadogo wa umri. Imam Shafi ana miaka 12 yatoa fatwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadogo wanaokusudiwa si wadogo wa umri, wadogo wanaokusudiwa ni wadogo wa elimu, wachache wa elimu, hawana elimu, hawana hikma, hawana maarifa na wataka kutoa elimu. Na ukimwona yeye ndio sheikh zamani, hakuna kama yeye. Sasa sikwambii zikichanganyika sasa, ipatikane ni mdogo wa elimu na ni mdogo wa umri, ndio balaa kabisa. Maana yake washababu shubatu min al-junun. Ikiwa ni mdogo wa elimu, hata kama umri wake ni mkubwa, ni balaa. Vipi ikiwa ni mdogo wa elimu na mdogo wa umri, zimechanganyika zote mbili, ndio balaa kubwa zaidi. Kwa hivyo katika alama za kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kuchukua elimu kwa nani? Kwa wadogo. Ndio haya tunayoona sasa. Mtu amesoma kidogo kitabu kimoja, viwili, amesikiza CD moja mbili, ataka kutoa fatwa, ataka kuzungumzia masuala ya elimu, ataka kufurisha watu, kuita watu wanafiki. Takhadha an-nasu ru'usan juhala. Kwa hivyo tuweni makini, turudini sote, tusome elimu, elimu ambayo kwamba itakuwa ni ilmu nafi, elimu yenye manufaa, elimu yenye manufaa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwainua wale wenye imani kati yenu na wenye elimu. Kwa hivyo hizi ndio miqyas, hizi ndio mizani za kumpima mtu, kumjua mtu daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake nani? Ni ulama.
Ikiwa utamwona mtu amsoma na hamuogopi Mungu, haingii katika ulama. Ikiwa mtu ansoma, pengine unjua huyu yofahamu fahamu baadhi ya mambo, lakini hamuogopi Mungu, haingii katika ulama. Na ndio tukasema ulama wanakusudiwa ni wenye kumjua Mungu, sio kujua masail mengine. Mtu anaweza kusoma vitu vingine, lakini usimtambue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, huingii katika ulama. Ulama wanakusudiwa nani? Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale wanaomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia fadlul alimi ala alabidi ka fadli alqamari lailat albadri ala sa'ir alkawakib. Daraja na fadla ya mtu ambaye kwamba ni alim kwa yule ambaye kwamba ni abid. Watu wako sampuli tofauti. Kuna mwingine ni abid, ni mtu apenda ibada, lakini si msomi, hajasoma, hana elimu, isipokuwa ibada yuapenda sana. Na kuna mwingine ni alim, lakini huyu alim wakati huo huo ni abid, kama tulivyosema, anamtambua Mwenyezi Mungu. Ikiwa hafanyi ibada hamtambui Mungu. Sasa anapokuwa abid ni alim, ni bora kuliko abid bila kuwa ni alim. Yani mwenye kufanya ibada ikiwa si alim hamfikii nani? Yule ambaye kwamba ana ilmu na kile anachokifanya. Tofauti ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano aliopiga hapa asema ni kama mwezi. Mwezi unapofika kuitwa ni kama, yani unapokuwa tayari umeshakamilika, usiku wa 14 pale 15, mwezi umekamilika pande zote, mwangaza watoa. Hebu angalia ule mwezi, alafu angalia sairul kawakib, angalia zile nyota zingine ndogo ndogo, angalia tofauti ilivyo kubwa. Mwezi utaona ni mkubwa, una nuru ndogo, nyota utaziona ndogo na hazina mwangaza. Ndio mfano nini? Fadla ya alim mbele ya nani? Mbele ya abid. Kwa hivyo mtu ukiwa wapenda ibada, rudi usome, kwa sababu ukirudi ukisoma ibada yako utaifanya kwa usawa mwanzo mpaka mwisho. Tofauti ikiwa huna elimu, ibada yako unaweza kuzifanya makosa. Ikiwa huna elimu, ibada yako unaweza kuzifanya makosa na unaweza kughurika na masaili madogo madogo ya kidunia, si kama ukiwa ni alim ukimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaimaliza aya kama hii kwa kusema wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mnayofanya ni mjuzi, yajua yote ambayo kwamba mwayafanya. Yani ikiwa amewafundisha adabu majalis, baadaye msizifuatilie, mjue yajua, msione hatambui. Umekatazwa kwenda kurukaruka watu, uende ukakae mbele, uende ukadhiki watu, ukaenda ukalifanya, Mwenyezi Mungu yakuona. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yale ambayo kwamba mmeyafanya. Insha Allah katika darsa itakayofuatia tazungumzia adabu najwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapokuwa anataka kumnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini adabu za kwenda kumnong'oneza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Baada Mwenyezi Mungu aelezea katika sura hii adabu, baada anatufundisha adabu na miamala ambayo kwamba italeta nini? Italeta umoja katika jamii, itafanya watu wapendane, wawe ni kitu kimoja. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala shifaan min kulli da'i ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.